Kababa one hour. Nitaenda kwa mada direct.
Songa nyuma.
Hii mambo ya impeachment ya Rigathi Gachagua. Gachagua alisema vizuri, William Samoei Ruto alimtoa kwa WhatsApp group. Ruto, Rigathi Gachagua, hiyo ni mzigo yako, beba. Uweze tuweka hadi saa hii sisi ndio tubebe William Samoei Ruto mzigo yake. Hadi saa hii Rigathi Gachagua ni mbaya. Hiyo ni mzigo yako, beba. Sisi wajinga. Ati saa hii ndio Rigathi Gachagua amejua kutuambia ati venye waliiba kura ya Raila Amolo Odinga. Muliiba tujakataa. Inawasaidia na nini? Gachagua akienda nyumbani, atakupigia watu hawakupigia Gachagua kura, walipigia William Samoei Ruto. Kama lazima Gachagua anaenda nyumbani, Ruto pia aende nyumbani.
Ruto must go.
Hata aende nyumbani. Rigathi Gachagua hakuwa kwa ballot. Gachagua hakuwa kwa ballot. Kama unajua ulipigia William Samoei Ruto kura, ulipigia Gachagua. Juu sisi tulipigia Raila Amolo Odinga, tunajua tulipigia Karua. So Gachagua akienda nyumbani, Ruto pia aende nyumbani. Mwezi kutuambia ati saa hii Rigathi Gachagua ni mbaya. Pale nyuma alikuwa mzuri. Wakenya sio wajinga. Wakenya sio wajinga. Gachagua mwenyewe anajua tu vizuri. Wenye anampinga sana sana watu wa Mount Kenya. Watu wa Mount Kenya ndio anampinga, sio sisi. So Deputy President Rigathi Gachagua, ongea na bosi yako William Samoei Ruto. Yeye ndiye hakutaki. Imebaki siku kidogo waende nyumbani. Gachagua, mimi ningekuwa Gachagua hata ningenyamaza tu, hata singeongea. Juu sasa Gachagua ni Gachagua na picha na jina. Ruto anatumia picha yake na jina yake. Yaani Gachagua hako kipicha, lakini kimwili Gachagua hayuko. Hayuko. Gachagua juzi amekuwa citizen. Na Gachagua sio mtu wa kuficha siri. Aliongea kila kitu. Na mimi najua watu wa Citizen, iteni huyo jamaa tena interview. Ongea, atuambie zingine bado hakutoa. Muite tena aongee. Juu mimi najua kati ya Rigathi Gachagua na William Samoei Ruto, Eri Gachagua anaongea ukweli kushinda Ruto. Ukweli yenye iko. Gachagua, Ruto anadanganya kuliko Gachagua. Sasa ukweli ya Rigathi Gachagua ninafanya naenda. Gachagua ukitaka vizuri umaintain kukuwa na William Samoei Ruto, wache ukweli ingia kwa uongo. Ruto hataki mseme ukweli. Ruto anataka mseme uongo. Wakauza airport. 2 days Gachagua ameongea. Nataka Gachagua aseme ati airport imeenda. Na kweli airport imeenda. So William Samoei Ruto anafukuza Rigathi Gachagua juu anajua Gachagua ni msema ukweli. Wakatuambia wameuza airport. Mimi nilijua airport ikiuzwa tutagawa pesa. Akauza pesa ameweka kwa mfuko. Hiyo ameuza ya nini? Airport sasa ilikuwa inaitwa Jomo Kenyatta. Sasa ni India Kenyatta. Ni India. Sasa kuna Ruto amesema hataki kuona hiyo jina Kenyatta. Hata iko karibu kutolewa. Ruto anataka hapa iandikwe Muhindi Airport. Ameuza airport. Hakuna pesa ametupea. Sasa kuna mpango ya kuuza Lake Victoria. Uuza kila kitu, lakini jaribu kuguza Lake Victoria. Ujaribu. Ruto, jaribu kuguza Lake Victoria. Unajua sisi ni wakina nani? So nyinyi mpigana Rigathi Gachagua na mambo yenu. Lakini mimi najua vizuri kulingana na venye Rigathi Gachagua aliongea akiwa Citizen, Msema ukweli ni Rigathi Gachagua, sio William Samoei Ruto. Juu Ruto ameongea uongo zote ikaisha kwa mdomo yake. Siku siku hata ongei. Juu ametudanganya yote, atatudanganya nini? Amedanganya yote. Na bado unasikia mtu anasema ati William Samoei Ruto tano tena, kumbafu wewe. Hauna hata adabu. Unasema ati William Samoei Ruto tena tano tena na mtoto wako kwa mlango. Serikali ya William Samoei Ruto. Yaani serikali ya Ruto imetuweka hadi mama yako ukimpea pesa unampea kama ongo. Unafinya pesa kwa yani mtu asione. Serikali ya William Samoei Ruto. Sasa hata ukipea mama yako si bako angalia huko ni utoe, ufiche ndio umpe. Ongo kila mahali. Hata tukiongea tunaweka kwa Subaru. Kuna watu hawezi ongea, lakini sisi ndio sauti yao. Na tunaambia ukweli. Mkitaka mkuje mniue. Wakenya wanaumia. Hadi sasa Ruto kitambo afanyie Wakenya kazi anadili na Gachagua. Na Ruto mmoja, sijui mimi ndio nilisikia mbaya. Ruto alisema wakati yake, wakati wa campaign, akasema vizuri, deputy yake hata wai nyanyaswa, benye yeye alinyanyaswa na Uhuru Muigai Kenyatta. Imekuwaje? 2 years umeanza sana. Na sasa ya Ruto ni kali kushinda ya Uhuru Muigai Kenyatta. Uhuru Muigai Kenyatta hakutoa Ruto kwa WhatsApp group. Hakumtoa. Hali moja afanye campaign. Lakini Ruto kitu ya kwanza WhatsApp group enda. Kwa nini alimtoa? Ya ukweli.
Omosh, kuna mtu akona swali kwako.
Asitoe siri,
Hii ni kitu ya kuuliza swali pia.
asitoe siri,
Anaona anaona hapo kwa nini?
Iko swali, iko swali. Uko swali.
Kwa WhatsApp kuna swali.
Number one, umesema Rigathi Gachagua anaongea ukweli.
Yeah.
Rigathi Gachagua akiongea ukweli ambaye ni ya kufaidi Mount Kenya peke yake, hii ukweli wake unakuwa wa faida gani kwa Wakenya wengine? Swali la pili.
Bora ni ukweli hata kama ni
Swali la pili.
Yeah.
Unasema watu wanaumia Kenya hii wakati wa Ruto. Ile wakati serikali ilikuwa nzuri, wale watu wenye wanaumia saa hii walikuwa wanafanya nini ya kufaidika?
Asante sana. Oh, member, nafikiria member sio Mkenya. Kulingana vile ameniuliza swali sio Mkenya. Wewe ni Mkenya?
Ni Mkenya. Acha kutafuta
Omosh, uliza ujibu swali.
Oh, Mr. Speaker. Hakuna ukweli ya Mjaluo na hakuna ukweli ya Mkikuyu. Ukweli ni ukweli. Kwani watu wa Mount Kenya sio wa Kenya? Sio wa Kenya. Ati sasa hivi mnataka kutuambia ati Ruto anaona uzuri ya watu wa Luo Nyanza. Bwana, sisi sio wajinga. Sisi sio wajinga. Amuka asubuhi, enda mjengo. Ruto alituambia serikali yake ni serikali ya hustler. Mwenye dila ni hustler. Bei ya school fees imepanda. Bei ya uniform imepanda kushinda bei ya school fees. Serikali ya William Samoei Ruto. Watu wanaumia, ajali. Baka ID ilikuwa free 2000 na ina expire. Serikali ya Gachagua akisema anatolewa kwa WhatsApp group.
auze kuku, auze hapo.
Mimi najua kitu imefanya William Samoei Ruto ataki Rigathi Gachagua ni ukweli.
Correct.
Walisema ati Kenya atatuletea wifi. Sasa sikia, sasa president anafanya campaign. Ati mimi William Samoei Ruto nitaweka wifi.
Ilikuwa kabla yeye.
Wifi na karibu nusu ya Kenya kutoka Tululu. Wifi itasaidia nini? Ambie nitaleta unga. Si wifi. Katuambia serikali yake ni mama mboga, mtu wa pikipiki, watasikia vizuri. Niambie mtu wa bodaboda mgani au kwa serikali?
Kuna.
Mama mboga mgani au kwa serikali?
Wananyanyaswa
Mwenye anaumia sasa ni huyo mama mboga. Tuliambia serikali ni ya bottom up. Bottom up hatukujua inamaanisha nini. Lakini sasa tunajua bottom up inamaanisha nini.
kila
Wewe mwenye uko chini, Ruto anachukua yako, wenye kuna wanaongezwa. Bottom up.
Kwa Kiswahili ni yani kwa Kiswahili ni kitu mbaya sana tusiongee bila kamera. Yaani serikali ya William Samoei Ruto, kama venye umesimama hivi, si mfuko imeangalia juu. Unachukuliwa miguu zako juu, kichwa chini, hiyo ndio bottom up. Hadi shilingi chini. Yaani zianguka zote. Tunaambia ati mtu anatuambia hapa ati William Samoei Ruto tano tena. Kumbafu wewe. Amaliza miaka zako tatu, amaliza miaka zake aende nyumbani. Na hii Rigathi Gachagua akienda nyumbani, hatukupiga Rigathi Gachagua kura, tulipiga William Samoei Ruto. Wakienda nyumbani wote. Hakuna mtu mzuri. Sasa unataka kuniambia saa hii ati Ruto ni mzuri kushinda Rigathi Gachagua? Na kama Gachagua ni mbaya, kwa nini ametoka WhatsApp group? Na bado unasikia bado watu wa Mount Kenya mnapigana nyinyi kwa wenyewe. Wewe ni mtu wa Mount Kenya unapinga mtu wa Mount Kenya mwenzako. Na mnataka mtoe Ruto. Ruto kitasaidia, Ruto ni mtu wa chap chap kwa akili. Ni mtu anafikiria haraka haraka. Sasa aliona huyu Gachagua tukiongea na yeye kitu anatoa siri. Aende Ruto ni admin. Oh. Akachange admin. Ndio Gachagua sijui aende amtoa. Gachagua tu yeye sahi yako tu kama picha. Yeye yako tu, bora Gachagua anapumua anakula. Kitu yoyote inaendelea kwa serikali ajui. Juzi tumeona William Samoei Ruto alikuwa huko Nyeri, ni Nyeri ama ni Murang'a, penye watoto walichomeka. Na tunaambia ati ukitaka kujua serikali ya Kenya inatupima akili. Watoto wametoka from Nyeri hadi Uganda, Kenya. Wamefika aje? Hata kama wewe unaenda mbio kuliko Kipchoge. Unaweza toka mbio kutoka Nyeri hadi Uganda. Bana, Wakenya sio wajinga. Na bado tunaambiwa ati serikali ni mkono mrefu. Tunajua serikali ni mkono mfupi, sio mrefu. Sisi sio wajinga, Mr. Speaker. Sasa kila ukiingia kwa media, Gachagua, William Samoei Ruto. Hiyo ndio maendeleo. Hiyo ni maendeleo ya Kenya sasa hii. Watu waende shuleni. Ajali, bora yako. Na anatuambia ati ameenda China kukopa pesa 40 billion. Nani atalipa? Ni wewe. Wewe ndio ushuru ataongeza ushuru yako iende juu. Juzi nilikuwa naenda, Mr. Speaker, nilikuwa naenda Nakuru. Bwana, watu wa gari wanaumia. Ndio utoke hapa Nairobi ufike Nakuru, polisi 1000 kwa barabara. Na siku hizi sio ati venye polisi alikuwa anasema unafinyiwa nini? Hapana, unaweka kwa meno. Unaweka pesa kwa meno. Wako kila mahali. Sasa hii ati gari ikibeba watu 14, viti mbili ya serikali ni za Ruto. So kama Nissan inabeba watu 14, tafadhali wenye wanatengeneza gari ongezeni vitu mbili. Tujue hizi vitu mbili ni ya serikali. Hii ni pesa yao wanaweka mfuko yao. Unang'ang'ana, unang'ang'ana, unanunua gari yako. Ndio gari tu mtu kutoka hapa hadi Kisumu. Hongo inatoa kidogo tu kwa dirisha, na wanajua kuchukua, wanajifanya wanaangalia, wamechukua. Wako kila mahali. Na bado tukiongea tunaambia tunaongea mbaya. William Samoei Ruto, Wakenya wanaumia. Ya mwisho nikimalizia, Mr. Speaker. Kama wewe unajua uko hapa, unatoka Kenya, unaishi Kenya, wewe ni mzaliwa wa Kenya, chukua ID. Tafuta ID. 2027 piga kura. Piga kura. Ruto akiiba akiwa mbele atatuambia uko mbele na nimekupigia kura. Na sasa tunataka kura ikihesabu inasema jina ya mtu. 1, almost 1 hour. 2, Nuru Okanga. 3, Songa Songa. 4, Ruto ya Ruto. Hii tunataka. Alituambiwa ati William Samoei ako mbele 2 million. Hii hakuna. Piga kura, baki hapo. Sasa Raila Amolo Odinga anaenda EU. Baba anaenda EU. Wale watu walikuwa wanasemaga, oh, watu wa ODM wenye wako hapa. Kama unajua wewe ni mtu wa ODM na uko hapa, wewe si mtu wa ODM, wewe ni others kwa ODM. Wewe ni others kwa ODM. ODM kuna wenyewe. ODM kuna wenyewe. Kuna watu walikuwa wanapiga mdomo hapa, oh, tunaenda kusaidia Raila Amolo Odinga mbele. Baba anaenda.
Utashika raundi yako na kushika mkono ya mtu. Kama unajua wewe ni mtu wa ODM na unasimama na chama cha ODM, raundi hakuna certificate ya direct. Hakuna. Hakuna mtu anasema, oh, mimi naenda kusaidia Raila Amolo Odinga mbele. Baba naenda AU. Hii maombi ilitusumbua. Na hata kuna watu wengi zaidi watakagi Raila Amolo Odinga vizuri. Juu unapata mtu ameng'ang'ana, ameng'ang'ana, ameng'ang'ana. Kidogo tu unasikia mtu anakuambia ati wewe huna watu, mimi niko na watu kukuliko. Oh, wachia na, ati tumefanya ruling, wachia nani aongoze. Raila Amolo Odinga baba naenda EU. Na mwenye mabaki na party kama imeshikilia na Anyang' Nyong'o. Anyang' Nyong'o raundi, usijaribu kupea mtu certificate direct. Mtu aonyeshe kazi amefanya ndio tumpige kura. Asanteni sana.
Yes. Asante sana Omosh.